Ana Mosha.
Sogeza maiki Ana Mosha.
Kwa majina naitwa Ana Mosha, ni mkazi wa Zogowali.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Mume wangu alipata matatizo ya kikazi, akawa amekamatwa na polisi.
Ndio. So, nanili ongeza maiki hiyo. Ongeza maiki Ana kidogo. Hivi. Yes.
Katika kumkamata kwao walimbeba kutoka Dar es Salaam wakampeleka Musoma bila familia kujua. Siku ya tatu ndo tukagundua kwamba yuko Musoma. Mimi nilipata ushauri kutoka kwa watu wengi, wewe twende kwa mganga ukafute kesi, twende kwa mganga. Yaani nilisikia sauti nyingi mpaka napewa namba za waganga, lakini dada yangu waganga wa kienyeji
Waganga wa hospitali wa kienyeji. Aha, sawa.
na jirani yangu naye yuko hapa, dada yangu akanishauri, akaniambia, mdogo wangu, ukienda kwa waganga utapoteza tu muda na pesa zako.
Yuko wapi dadako?
Yupo mama Irene jirani yangu,
Mama Irene. Ah, Mungu akubariki Mama Irene. Ehe, akakushauri.
akanishauri, akaniambia kuna mchungaji Philipo, akanipa namba nikakupigia.
Ndio.
Nikamwambia mchungaji, mume wangu ana tatizo hili na hili. Akaniambia njoo kanisani, lakini mimi sikuona haja ya kuja kanisani, mimi nilitaka uniombee tu kwenye simu.
Kama wanavyofanya wengine.
Ndio.
Mm.
Sasa siku ya Jumamosi mume wangu tukaona hamna mafanikio yoyote, tukawa tumetuma marafiki zake wameenda Musoma na shilingi milioni 4. Zile milioni 4 wanaenda kufanya starehe, wakamwacha mume wangu kule, wakarudi.
Mm. Wakafanya?
Wanaenda kufanya starehe, wakazipiga zote, wakarudi.
Wakazipiga zote.
Siku zinaenda, mimi ndo naumia, nikiangalia watoto nikakosa tumaini.
Sawa. Mm.
Siku ya Jumamosi nilikuwa nimelala tu, nikakumbuka hivi si hapa kuna mchungaji Philipo. Nikamfuata dadangu nikamwambia nina roho ya huzuni na uchungu, mume wangu sio kama yuko salama huko alipo. Ngoja niende kwa mchungaji. Nikabeba picha na shati, nikaja hapa nikaonana na baba, nikamuelezea, akaniombea, akaniambia mwanangu usijali, ili ni jambo dogo kwa Mungu linakwisha.
Mpe Yesu makofi kwa hilo. Ndio.
Tukaendelea na maombi hapa Jumatatu nikayofuata, nikamwambia mchungaji nataka nisafiri. Akaniambia mwanangu usafiri bila kuja kuonana na mimi nikupe kibali. Nikafika hapa, nikaja nikaonana na mtumishi, akaniombea, akanipa kibali. Nimeanza safari, naenda Musoma, sijui naenda kufikia wapi. Mwisho wangu ulikuwa ni Morogoro, tena miaka mingi. Basi Mungu akanionekania, nilianza kupata kibali toka kwenye basi kupitia dereva. Nimeondoka na siti hapa iko wazi mpaka Dodoma. Gari ikisimama, dereva akija kukuta kuna mtu pale kwenye siti, anaambia konda, nimekwambia dada anataka kae peke yake na mtoto. Kwa nini unamwekea mtu? Kumbe Mungu alikuwa ameniandalia mtu Dodoma. Nafika Dodoma, anapanda kaka mmoja, anaandikisha, anaulizwa na konda, jina lako nani? Anamwambia mimi naitwa Samueli. Nikamwambia kaka, sasa hizi hongera, una jina kama la mume wangu. Ndio story zikaanzia pale.
Mm.
Unaenda wapi? Nilikuwa najimaliza kwa kila ninayekutana naye, nilikuwa sioni aibu.
Mm-hmm.
Nikamwambia mume wangu ana shida hii na hii hivi na hivi. Akaniambia dada, pole sana, nipe namba yako ya simu. Nikampa namba, sikujali chochote. Akaniambia mimi nakaa Butiama. Tumeendelea na safari, na akaniambia hapa ni Singida, hapa ni wapi, ananipa maelekezo. Basi mwisho wa safari akafika kituo chake akashuka, mimi nikaendelea na safari. Mwisho wa gari tumeingia Musoma saa 9 usiku. Nimefika pale, Mungu naye kumbe ameniandalia bodaboda, lakini hatujuani. Nimefika pale bodaboda amenifuata mara tatu mpaka nikawa na hasira. Nikamwambia kaka, unanitafuta nini? Dada, twende nikupeleka na kuonea huruma na huyu mtoto na mbu saizi. Nikamwambia kaka, naomba uniache. Ile hasira. Kuna dada nilitoka naye, nilipanda naye banana pale. Akaniambia my dear, umekuja mpaka huku, naenda wapi? Nikamuelezea kama kawaida yangu, nilikuwa siogopi. Basi akatoa shuka akanipa nifunike mtoto. Akamfuata yule kaka, akamwambia dada, mbona kama namfananisha? Umetoka naye wapi? Akamwambia nimetoka naye Dar es Salaam. Akamwambia dada namfananisha, lakini nikimfuata ni mkali sana.
Ulikuwa umeshavurugwa.
Nishavurugwa maana sielewi. Akamwambia basi naomba kupitia wewe ongea naye, unawachukua na wapeleke sehemu kalale hapo saa 11.
Mm.
Akatubeba, mimi nikakata kupanda pikipiki yake, nikapanda ya mtu mwingine.
Mm-hmm.
Tumeshuka tukaenda kwenye hiyo guest aliyotupeleka. Yule dada akasema tulale chumba kimoja. Yule dada naye sijui, tumekutana hivyo hivyo. Akalipia guest yule dada. Yule kaka tumefika pale nje anatubebea mizigo, ananiambia dada samahani, kwani wewe ni Mchaga? Nikamwambia mimi Mchaga. Kina nani? Nikamwambia kina Kombe. Nikamwambia na mimi kina Kombe babangu. Akaniambia Kuna shida gani? Nikamuelezea, akanipa namba ya simu, akaniambia baadaye ni cheki. Saa 2 ilipofika nikampigia, ndio ananipa information zote, magereza wapi, tumeanzia magereza. Nimeingia kule magereza, wale magereza wakanionea huruma sana. Wakawa wananioji, wanasikitika, wananiambia mbona hii kesi ya mume wako ni kesi ya ajabu ajabu tu, hawa watu ni watu wa michongo. Nikawa nimelia. Ila yule bodaboda anajulikana kila sehemu. Tumeenda kwa mkuu wa kituo, anajulikana.
Ndio.
Aliyeshikilia kesi ya mume wangu mwanasheria anamfahamu. Wanasali wote kanisa moja. Yeye mwenyekiti, huyu katibu. Anamwambia huyu dada umemtoa wapi? Huyu ni mke wa Samueli. Nani yako? Akamwambia dada yangu. Mimi kesi yake mimi ndo nimeishikilia mume wake. Kwa hiyo tunafanyaje? Akamwambia usijali, tutayamaliza. Basi tukaendelea na process, imefika saa 8 akanirudisha kwenye ile gesti, kupaelewa, akanihamisha gesti nyingine. Ilipofika kwenye ile gesti nyingine, mambo mengine akaendelea, ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi.
Mm.
Yule kaka ananipigia simu, nikapuuza. Yule nilikutana naye kwenye basi. Ikafika saa 4 akanipigia tena simu, nikapokea. Uko guest gani? Nikamwambia Spain, nakuja. Nikasema sasa kaka na mtoto mdogo anakuja kufanya nini? Nikamfuata yule mama pale guest, nikamuelezea, nikamwambia ndio mwenyeji wangu. Akaniambia usijali, akija mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kweli kumbe yule kaka amekuja maskini, kaja na mke wake. Akaniambia dada yangu, toka umeniambia swala lako sina amani, sipati usingizi, nataka nikusaidie. Nililia sana, nikamwambia Mungu nakushukuru. Basi akawa amejitolea kwenda kumdhamini mume wangu. Nikamwambia sikafanye process za barua za serikali za mitaa kila kitu. Akaniambia hamna shida dada yangu, nikamwambia nitafute na mwenzio, maana alikuwa anatakiwa wadhamini wawili. Mke wake akamwambia usijali, mimi nipo.
Mm. Mm.
Nikasema Mungu hili limekwisha. Jumamosi jioni sasa nimekaa pale reception pale guest, sijui kama kuna mlinzi. Nashangaa mzee amekuja, wewe mama, taa imewaka niliokuwekea jana. Nikamwambia baba sio mimi. Tukabishana sana ule mzee, sema Mungu alinifunga mdomo. Unajua kwa umechanganyikiwa, afu mtu anakuletea habari habari sizo. Na kama hujamjua Mungu vizuri unaweza kumjibu vibaya.
Mm. Mm.
Basi nikamwambia babangu samahani sio mimi. Anamuita yule mhudumu, wewe si nimemwekea huyu. Bahati mbaya yule aliyemwekea hata akapita. Nikamwambia uliyemwekea hata ni huyu. Basi mamangu samahani, ingekuwa ni mtu mwingine ungenijibu vibaya. Nikamwambia babangu hapa ndipo maisha yangu yenyewe siyaelewi. Nikujibu vibaya, niko kwenye miji ya watu sielewi. Basi akanifuata, nikatoka hapo nikaenda kukaa sehemu anakunywa chai hotelini. Akanifuata, mama una shida gani? Nikamwambia baba, mume wangu ana hili na hili na hili. Akaniambia ulikuwa wapi siku zote? Huko chumba namba ngapi? Nikamwambia 112. Sasa mimi ungekuwa ushaniambia tatizo lako si nishanimaliza. Nikamwambia yule mama, huyu mzee ni mlevi au yupo sawa? Akaniambia yupo sawa. Akanyanyuka yule baba akaenda kuniletea hati ya kiwanja. Maana mume wangu alitakiwa wadhaminiwe na watu wenye vitu visivyohamishika.
Mhm.
Akaenda kuniletea hati, nililia. Akaniambia mwanangu unalia? Nikamwambia baba sielewi.
Hati ya kudhaminia sasa.
Hati ya kudhaminiwa yaani original.
Aha. Mm. Mm.
Akaenda kuleta, akaniambia sasa kesho Jumapili itakuwaje? Nikamwambia baba, wewe fanya ufanyavyo, Jumatatu mahakamani. Kweli akaenda kufanya process Jumapili ile kila kitu kikakamilika, nikawa na wadhamini watatu. Nikamwambia Mungu naondoka nao wote, siache hata mmoja japo wanatakiwa wawili. Basi huku nawasiliana na baba. Baba ananiambia mwanangu unashinda. Sasa namsema mimi nimezoea wachungaji ukimwambia jambo lako anakupigia simu anakuombea. Lakini baba ananijibu shortcut, mwanangu unashinda. Ikawa ni ndio hivyo hivyo, siamini amini. Sababu ya maneno ya baba shortcut, mwanangu unashinda bila maombi. Basi tena ndio hivyo nikawa najiendea tu.
Mhm.
Basi nashukuru Mungu, Jumatatu imefika, tumeenda mahakamani.
Ndio.
Yule kaka tuliyesafiri naye dhamana zake zikawa zimekataliwa pamoja na rafiki yake. Yule mzee akakubalika. Yule mzee anakuja mahakamani, kumbe anakuja tena na mzee mwenzie, anaambia kuna ndugu zako wametokea Dar es Salaam wana shida hii na hii, nataka ukafanya nini? Nikawasaidie, nisindikize. Yule mzee kumbe naye amekuja na nyaraka zake kaziweka ndani ya koti, mimi sijui. Na wakati mnajua wadhamini wangu wamekamilika.
Ndio.
Basi yule alipokataliwa yule mzee pale pale kaniambia, mwanangu usijali, mimi nitakusaidia. Mimi umeona nani nyaraka zangu hizi hapa. Nikamwambia Mungu, mbona naona kama ile picha la Kihindi? Maana watu hawanijui.
Aha.
Nimekutana nao jukwaa afu wanaenda kutoa dhamana zao. Basi nikamshukuru Mungu, process zikaendelea. Hatimaye nikamtoa mume wangu. Na hapa niliko niko na mume wangu, tumerudi kutoka Musoma salama, namshukuru sana Mungu.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Makofi ya tosha hayo. Aha, endelea kidogo hapo, maliza.
Mumeo leo aliniambia yupo.
Yupo baba, nimekuja naye.
Tumuone basi Samuel. Sio kukutana naye njoo unaweza kufanya. Njoo Samuel. Njoo. Huyu ni mke wa mtu. Tena. Simama hapa bwana Samuel. Samuel anapendeza apendezi? Hebu mpe mic Samuel kidogo atusalimie. Tusalimie kanisa hapo juu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Samuel na huyu ndio mke wangu aliyenipambania mpaka nikatoka.
Haleluya.
Namshukuru Mungu kwa kutupa kibali mpaka tumefikia hapa tulipo. Namshukuru Baba kwa maombi yake alikuwa anatuombea.
Amen. Sasa nataka niseme neno moja kabla ya kwenda kukaa. Hata wewe unayenitazama. Mungu ana uwezo wa kukuinulia watu. Sema amen. Nami ni maombi yangu Mungu akuinulie watu kwa jina la Yesu. Ainue watu watakaosimama zaidi ya ndugu zako kwa jina la Yesu aliye hai. Watakaolihisi tatizo lako kama tatizo lao, wala hawataki. Mungu akishaamua kukuinulia watu wanafanya, wala hawategemei kama watalipwa. Sema amen. Sasa mimi nimefurahi na niseme hivi, bado na neno la kusema.
Kuongea baba, wale watu waliomdhamini mume wangu haki zao za nyumba, pesa nyingi sana, lakini hatujawapa hata shilingi 100, na sasa hivi tumekuwa familia.
Moja.
Yaani hata tukisema sasa hivi tunaenda Musoma tuna familia. Sio familia moja, watu wanne.
Yes. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Sasa labda niwaulize swali kabla ya kurudi kuombea, sababu kuna maneno na najisikia niwatamkie na nitayatamka mbele za watu, na kabla ya mwaka huu kuisha yatawapata kwa jina la Yesu. Ni maneno mema yenye baraka, yatakupata Samueli, yatakupata Ana. Sasa niulize swali. Kwa hiyo sasa hivi kanisa lenu ni lipi? Labda tu tujue hapo. Ili hapa Samueli jana amekuja kumpa Yesu maisha. Hebu mpe Yesu makofi. Hebu geukeni madhabahuni, pigeni magoti hapo. Bwana Yesu, wewe ni Mungu utendaye zaidi ya yale tunayoyawaza na tunayoyaomba. Si mimi bali ni wewe Bwana. Nakurudishia sifa na utukufu. Baba, tazama, wameamua kukupa maisha, lakini wameamua kushuhudia mbele ya watu wakisema hakika yuko Mungu. Ninajua wabaya wa kupenda maendeleo ya Samueli na mke wake. Ndio maana shetani akainua watu, lakini Mungu ukainua watu pia kwa ajili ya kuhakikisha Samueli anakuwa salama. Mungu wangu uliyeniita mbele ya madhabahu yako takatifu, ninawaombea wanandoa hawa, kila kilichopotea kikarejeshwe kwa jina la Yesu. Kila adui anayoinuka juu ya maisha yao kuanzia sasa, ninakata kila connection zozote katika jina la Yesu aliye hai. Mkono wako wenye nguvu kasimame pamoja nao. Baba, natamka milango ya baraka kufunguka kuanzia sasa, wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Baba, ile nyota iliyoko juu ya Samueli, nyota ya biashara, nyota ya kumiliki, connection mbalimbali, ninaziita kwa jina la Yesu. Baba mbariki, Baba muinue, kabla ya mwaka huu kuisha arejeshewe maradufu, yaliyopotewa yakarejee, yaliyodhulumiwa yakarejee, wabaya wakapigwe, wala wasimuone tena. Ninafuta hizo kesi kwa jina la Yesu. Kila kesi ya uongo iliyoinuka ninaifutilia mbali. Hata huyo anayeendesha, huyo aliyeinuka kumshtaki mashtaka ya uongo, ninayafuta kwa jina la Yesu. Napuuza ufahamu wake, ukapiga upofu na ganzi kwa jina la Yesu, hatomfuatilia tena. Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mbele sana. Barikiwe sana. Tutaonana baada ya ibada.
Weka tu hapa madhabahu. Sina mwingine.